Linakuja nyuma yako.
Amen.
Hey, unaliangalia hivi jamani, hata yale maombi nimeombewa wiki nzima bado tu. Unaona kama dalili za ile jaribu.
Wakaogopa sana.
Wakaogopa sana.
Wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Wakafanyaje?
Wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri?
Je, Ona, hawajasema ni kwa sababu hakukuwa na manyumba, hawajasema ni kwa sababu hakukuwa na magari, wanaongelea habari za makaburi. Kwa hiyo wao hawakuwa na picha ya ukombozi ndani yao. Sema fire.
Fire.
Hawakuwa na picha ya namna Mungu anavyowapenda.
Amen.
Ndio kitu ambacho ile safari walitoka kule Misri mpaka wafike kwenye nchi ya Kanaani ilikuwa ni picha, ilikuwa ni safari ya siku 3-4. Lakini Mungu kwa sababu alianza kuona utata ndani yao, ilibidi awazungushe pale jangwani miaka 40. Kuna kitu unakiomba, ukishaonyesha hofu, uoga, kutokuamini, ni cha siku moja, lakini utakiomba miaka 10 bila kujua kwako, kwa sababu ya hofu, kutokuamini, kukata tamaa, kulalamika, kunung'unika. Sema naikataa hiyo roho kwa jina la Yesu.
Kataa hiyo roho kwa jina la Yesu.
Rudia tena.
Naikataa hiyo roho kwa jina.
Yesu, makofi mazuri, haleluya.
Amen.
Ilibidi Mungu awatembeze kule, wakawa watalii wa jangwa. Kila mahali wanaenda tu hivi, hawaendi mbali. Haleluya.
Amen.
Mwambie nako leo nataka imani.
Leo nataka imani.
Leo nataka niwe na imani.
Leo nataka niwe na imani.
Anasema kwani kule hakukuwa na makaburi mpaka utulete huku? Hapo tayari zile roho zimeshawavaa. Zimeshawavamia tayari. Hawaoni kwamba Mungu anawapenda. Hawaoni vile Mungu anaenda kuwapigania. Wala hawajapiga mahesabu ni gharama ngapi zimetumika mpaka wamefika pale kando ya bahari. Haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Kuna mtu ananielewa ninachosema?
Amen.
Mwambie nako unaelewa. Unajua kuna watu wanataka niwatabirie, si tunakutabiria kweli ujue hata kitu Mungu amekuletea hapa. Nimekutabiria itakusaidia nini? Mimi naweza kukutabiria mpaka kila kitu, lakini itakusaidia nini kama hujajua Mungu? Biblia inasema kwamba mjue kwanza Mungu ili uwe na amani.
Amen.
Hebu mpe Bwana.